Time poa nakutana mimi na wewe hapa kupitia SamMisago TV kuzienjoy zile stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku kwenye TV yako hapo hapo. Unachotaka kufanya wewe ni kirahisi sana kusubscribe na kutana notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Tufollow pia, tuko Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kwa ajili ya habari na updates zaidi. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea on trending, ile segment ambayo inakuletea story za mastaa kila siku hapa hapa kwenye SamMisago TV kama ambavyo nakwambia kila siku. Asante za nguvu ziende kwa Cheza Pesa, kwani wao ndo ambao wanafanikisha huu mchongo uweze kufika kokote pale unapokuwa. Kuna story kumuhusu CEO na star muziki kutoka record label ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz, ambaye yeye amekuwa hakauki kwenye vyombo vya habari au matukio tofauti tofauti kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kinachoongelewa sana ni kuhusiana na wimbo ambao ameshirikishwa na msanii wake kutoka kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi. Wimbo unafahamika kama Cheche, ambao mpaka sasa hivi pia tangu urudi unaendelea kukaa namba 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube Tanzania. So hii inakuwa ni wiki fulani hivi ya pili kwa Cheche kuendelea kusumbua pale, kwani tunaona pia mara baada ya mshikaji ambaye alipiga strike kuondolewa ili kutoka kwenye namba 1 trending, lakini mara baada ya masaa machache tu kupita iliweza kurudi na kukaa namba 1 na endelea kufanya vizuri ikiwa na views zaidi ya milioni 2.5, si ndio? Jambo zuri sana kwa msanii kama Zuchu ambaye mapokezi yanakuwa ni makubwa sana kama hivyo. Anatoa nyimbo watu wanasikiliza vizuri, anatoa nyimbo, anatoa videos, anakaa trending na vitu vingine kama hivyo. Ameshawahi kuichukua trending namba 1, namba 2, namba 3 akiwa ni yeye na wasanii kutoka WCB Wasafi. So ni kitu kizuri sana kwenye mziki wetu, ni kitu kizuri sana kwenye mziki wa Zuchu. Anaendelea kutengeneza records tofauti tofauti akiwa na record label hiyo hapo, akiwa hana hata mwaka tangu ametambulishwa, ana miezi michache tu kwenye lebo hiyo hapo. Cheche pia inamfanya Diamond Platnumz azidi kukutana na watu tofauti tofauti kwa ukaribu zaidi. Nimekusanua hapa kuhusiana na wiki kadhaa zilizopita Diamond Platnumz kuweza kumzungumzia Mimi Mars kwa namna ya kipekee sana, kwamba anakosa timing tu, lakini anamuelewaga sana mtoto wa kichuga kitambo kitambo hicho. So kwa kuna stories nyingi sana. Kwani Diamond Platnumz anakwama wapi kumsogeza Mimi Mars karibu kama ndo hivyo? Simba anakosa nini? So kwa kuna stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi Mars akaendelea kupost na kupost picha zake tu, lakini mashabiki kama ambavyo unafahamu wao wakawa hawakosekani au hawakauki kwenye Instagram yake kuweza kumtaja Diamond Platnumz kama mtu ambaye anakosa timing fulani hivi kwake. So timing zikipatikana wanaweza kaa pamoja na vitu vingine vikaendelea kama kawaida. Juzi kati tu hapa nimekusanua kuhusiana na Mimi Mars kusambaa kwa video yake ambayo inamuonyesha akiwa studio kwa Diamond Platnumz. Hii nayo ilizua maswali mengi sana. Ndio ile timing ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaikosa ameipata kipindi hiki hapa, au kuna kazi pia pamoja mara baada ya kuwepo kwa maneno maneno haya, basi wameamua kupita na upepo huu hapo kuweza kufanya kazi na ikaenda zaidi ikawa kubwa. Tunaamini kwamba kibongobongo sasa hivi lazima kuwe na stunt fulani hivi ili kuweza kupush baadhi ya vitu kwenda sawa. So stories zikawa nyingi sana. Mimi Mars kwa Diamond Platnumz, Mimi Mars nyumbani kwa Simba na mambo mengine kama hayo. Na haikuwa story kubwa sana kama ambavyo Diamond Platnumz leo hii asubuhi ameamka na hili kubwa ambalo limewashangaza pia watu wengi sana. Ameshare video clip kupitia Insta story yake akimuonyesha Mimi Mars akiwa pamoja na Hanstone wakiogelea, wanadiba, wanachezea maji kwenye ile swimming pool ambayo iko nyumbani kwake kipande cha Mbezi. Na yeye ndo alikuwa mtu ambaye anaangalia nani ni mshindi kwenye mpambano huu hapo. So alihesabu 1, 2 mpaka 3, alafu akaruhusu aende. So kadri wanavyokuja nikaanza kuona sura ya dadangu, naona sura ya dadangu inakuja inakuja inakuja. Amefika karibu akaitoka kwenye maji, akasema jamani, si ndo huyu mdogo wake Vanessa Mdee? Mimi Mars ndo huyu hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. So anazidi kuzua maswali mengi sana kuhusiana na nini hasa ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Na Diamond Platnumz pia hakuishia hapo, aliendelea mbele zaidi na kushare video yake akiwa na kinywaji chake fulani hivi kikali pembeni, anaendelea kupunguza punguza zile mawazo na vitu vingine kama hivyo. Na dada yetu pia alikuwa huenda pembeni pale Anaendelea kumshuhudia kaka akipiga maji na kupiga pia maji. So hii ni video clip ambayo sasa hivi inasambaa sana kutoka kwenye Insta story ya Simba mwenyewe Diamond Platnumz, na iko viral sehemu tofauti tofauti. Watu wanajiuliza tayari Simba kashafanya yake, ile timing ambayo alikuwa akizungumzia tangu hapo mwanzo ndo hii hapa imetimia, kwa sababu sio polepole Mimi Mars mpaka kuonekana kwenye swimming pool kutoka studio, basi tukaamini kwamba itakuwa ni kurekodi, mpaka kuonekana kwenye swimming pool ni imekuwa stories kubwa sana na watu wanaongea sana kuhusiana na mchongo huu hapa. Sasa wewe kama shabiki pia una nafasi yako hapo mara baada ya kuona hizi video clip, na nitaendelea kukuonyesha pia hapo ikiwa inapita Mimi Mars huyo hapo na Hanstone pia kwenye swimming pool moja, na alikuwa anarekodi video clip hii hapa ni CEO mwenyewe W. So maswali yamekuwa ni hayo, na wewe una nafasi pia mara baada ya kuiona hivi video clip kama ambavyo nimeiona mimi, kuniachia comment yako hapo kwenye uwanja comment. Unalionaje hili? Ni penzi fulani hivi jipya au wewe pia mwenyewe uelewi? Niachia hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini Diamond Platnumz anazidi kutufungua zaidi kwamba msanii ambaye anafuata ni Hanstone kwenye record label ya WCB Wasafi, kwa sababu amekuwa pia akitajwa mara nyingi sana na tunamuona anamrekodi sasa hivi yuko nyumbani kwake na vitu vingine kama hivyo. So wewe mwenyewe unaweza kuona ni Hanstone, WCB Wasafi na ni Mimi Mars kwenye timing za Diamond Platnumz. Nafasi ni yako bwana wewe shabiki kuniachia comment yako, kuniambia kwamba wewe mwenyewe pia unaona vipi hii imekaaje. Asante kwa Wacheza Pesa kunisababisha mimi niweze kuvimba hapa kukuletea mastori yote ya mastaa unawapenda na kuwafuatilia. Comment yako ni muhimu sana kwetu, tuachie hapo. Endelea kutufuatilia pia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe na turn notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka.
1, 2, 3, let's go. Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
1, 2, 3, let's go. Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
Saturday.